Mungu wetu mtakatifu, wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, tunakuinua Jehova, tunakuinua Mfalme mwema. Wewe peke yako ambaye unatupenda, wewe peke yako ambaye umeruhusu tuwepo mahali hapa, peke yako wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, mtakatifu, tunayekutukuza. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Baba, najidhiri kwako, najikabidhi mikononi mwako. Utawale na kumiliki katikati ya Tunduma FM, juu ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, Baba, na watazamaji wa Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu usitupungukie. Katika jina la Yesu, muhudumie kila mmoja mmoja sawa sawa na uhitaji wake kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu ambaye ameturuhusu kuwepo tena kwa siku ya leo. Tunamwinua sana Kristo sana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tumeongozana na mtumishi, ujitambulishe jina lako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu, tuna kichwa ambacho unahitaji kujua tunatembea leo na nini, ambacho kimebeba mtasari, ambao mtasari umebeba kile ambacho tunahitaji kukipata. Kwa hiyo ukijua hicho, ina maana kitakupa namna ya kufuatilia namna ambavyo tunavyoenenda ili Mungu aweze kukuwezesha. Maana yake nini juu ya kichwa kinasemeje juu ya somo la leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Somo la leo ni kichwa chake ni namna ya kibali kilivyo na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu kibibilia. Namna ya kibali kilivyo na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu kibibilia. Si jambo jepesi ambayo watu wengi wanaweza kujua juu ya habari ya kibali kwa jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu kibali kina nafasi kubwa kwenye maisha ya mwanadamu, hasa kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kibali cha Mungu, kibali kikikosekana kwako mwanadamu, ni kwamba huwezi kuenenda sawa sawa na jinsi ambavyo unahitaji, saa nyingine unatamani kuwa, kwa sababu kibali kina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, iwe kwenye habari ya utumishi, iwe kwenye habari ya ofisini, lakini iwe kwenye habari ya biashara. Kibali ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ndani yako kibali kikikosekana, ni kwamba utajishangaa mambo yako yakibaki sana kwa sababu ya kibali, hata kwenye utumishi wako. Ndiyo maana kati ya kitu ambacho shetani anacheza kuharibu vitu vya watu ni kwenye vibali vya kukubarika, kwa sababu kibali ni kukubarika, kibali ni kukuelewa, kibali ni kusema ndio unachosema mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kibali kisipokuwepo, ni kwamba ndani ya utumishi unaweza ukawa na utumishi mzuri, unaweza ukawa mfanyabiashara mzuri, unaweza ukawa umesoma, una masters, umeenda, una biashara yako nzuri, lakini kama haina kibali, ni kwamba shida inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kati ya kitu ambacho shetani anataka kukamata mwanadamu au anachokamata kwa mwanadamu ni kibali. Ukikosa kibali, umekosa kitu kikubwa sana hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa upande tu wa adui, jinsi ambavyo ilivyo, na ndio maana unakuta mtu wamepatana, ni kwamba vile walivyopatana, unakuta wamepatana na mtu kila siku lazima mnyweshe bia, lazima mnyweshe bia kila siku, na yuko tayari. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni kibali cha adui ambacho kinafanya kwamba ina maana atoe ofa hizo, kwa sababu ana kibali na yule mtu.
Sasa ninataka tujue namna ambavyo maandiko yanasemeje juu ya habari ya kibali, kwa sababu maandiko ndiyo yanayotupimia namna ulivyo na namna ambavyo unahitaji kuwa, kwa sababu kibali nimesema kina nafasi kubwa. Kama ukikosa kibali, unaweza ukawa na masters yako nzuri, lakini hakuna mtu wa kukuajiri. Unaweza ukawa ni mtumishi mzuri sana, lakini hakuna anayekuelewa wala anayekusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu kinachotokea hapo ni kwamba shetani anacheza na kibali, kuondoa kibali. Kwa akishaondoa kibali, ndio maana unaweza ukawa na mke mzuri, lakini akawa adui ameweka kutokuwa na kibali naye. Lakini unaweza ukawa na mwanaume mzuri, lakini kwako hana kibali. Kwa nini? Kwa sababu shetani anacheza na vibali, kwa sababu vibali ni vitu vya muhimu sana. Mwanzo 4 ule mstari wa 7. Mwanzo 4 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, isipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo hapa alikuwa ni Kaini anaambiwa na Mungu kwa mazingira ambayo walikuwa wawili, alikuwa yuko Habili na alikuwa yupo Kaini. Kaini alikuwa na mdogo wake ambaye alikuwa anaita Habili. Kwa hiyo kati ya wale watu wawili, ina maana mmoja akapata kibali, lakini mmoja hakupata kibali. Kwa hiyo Mungu akampa tahadhari Kaini kwamba ebu angalia huko mbele, kama hutatenda vyema, ina maana dhambi ipo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yangu naona kibali kwako kinagoma. Kwa hiyo usipoenda vizuri, ni kwamba ndani yako kuna shida ambayo inaweza kujitokeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kulingana na jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamtahadharisha Kaini, cheki Kaini kilichotokea, hakupata kibali kwa Mungu na hata sadaka zake hazikupata kibali. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake, ina maana adui, ina maana aliondoa mazingira yake ili asiweze kusikika, ili asiweze kuwa na kibali. Kwa hiyo Mungu akamwambia, hebu cheki kinachoendelea huko mbele, dhambi ipo inakuotea, ambayo usipoishinda ni kwamba shida yako utapoteza kibali. Kwa hiyo ukipoteza kibali ni kwamba huna kitakachotokea kwako. Lakini yule Habili ambaye ni mdogo wake, yeye alipata kibali. Kwa hiyo ndani ya kile kibali kilimfanya hata sadaka zake zikubaliwe, kwa sababu ndani yake kulikuwa kumebeba kibali cha Mungu. Yaani Mungu amesema ndio kwake, Mungu amesema ndio kwako Habili. Lakini Kaini akamtahadharisha kwamba ukikosea hapa, ina maana ujue shida iko ni kwenye kibali, kutokukubalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukishuka Mwanzo 33 ule mstari wa 15, ucheki jinsi ilivyotokea. Mwanzo 33 ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema, Esau akasema, nikuachie basi baadhi ya watu walio pamoja nami. Akasema, pana haja gani na nione kibali tu machoni pa bwana wangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema niko tayari kuachia vitu ambavyo saa nyingine navipenda lakini havina kibali. Mbele anasema ambavyo havitakuwa na kibali tu machoni pa bwana wangu. Kwa hiyo kama akikosa kibali machoni pa Bwana, ni kwamba ndani yake, na maana hawezi kueleweka au hawezi Tembea vile ambavyo Mungu amemkusudia, kwa sababu kibali ni muhimu sana, lakini kibali ambacho ni cha Bwana. Ndio maana nimesema ni kibibilia. Kwa hiyo kibali kama ni muhimu sana, lazima utambue wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima usikilize wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, namna ambavyo ukipoteza kibali umepoteza kitu cha muhimu sana duniani. Nimesema unaweza vyovyote ambavyo vinavyokuwepo, anapita mwingine anaweza kupata kibali, lakini anapita mwingine wewe anaweza akawa anachaguliwa kwenye kazi mbalimbali kama amesoma, lakini sehemu zingine mwingine hata mtu tu wa kukuambia vipi, ni kwamba kinachotokea hapo ni kibali, namna ambavyo unaweza kuenenda. Kwa hiyo kibali ni sehemu ya muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini pia hakuna kitu ambacho shetani anang'ang'ana na maisha ya mwanadamu, ama wewe uliokoka ama wewe ambaye hujaokoka, kuondoa kibali kwako. Kwa hiyo akishaondoa kibali kwako, ni kwamba ndani yako hakuna hukubaliki. Kwa hiyo kama hukubaliki, ndio maana unahitaji kujua hiki kitu. Kati ya ombi ambalo ni la muhimu kwako wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, uliokoka ambaye hujaokoka, lakini unajua mazingira namna ambavyo yalivyo kwako. Umewahi fikiri kwamba okay, mmeweka wote bidhaa iko pamoja, alafu wakati mmeweka bidhaa iko pamoja, mwingine akienda tu pale anasema siwezi kwenda, nikienda tu pale nitanunua. Kwa nini? Kwa sababu ni kibali. Yule mtu ana kibali. Hata kama unauza bei kubwa, unaweza kuwa unauza wewe 100,000, mwingine anauza 105,000, lakini bado watu kama huna kibali, watu watakwambia pale wanauza 105,000, lakini 100,000 kamili, lakini wewe nitanunua kwa 105,000, nitanunua tu kwa sababu ya kibali ulichonacho kwa wateja. Kwa hiyo kwa sababu ya kibali ulichonacho ofisini kwako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa bosi lakini huna kibali, lakini wakawa secretariat wale wengine wadogo, alafu wakawa wana kibali. Kwa hiyo kupitia yule mwenye kibali ndio ofisi inavuma, ndio ofisi inaonekana inafanya kazi na ina maboresho mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ndani yenu unaweza kuona mwenye kibali ni mtu mmoja. Kila mmoja anakuja anamtafuta fulani, asipomkuta fulani anaondoka. Fulani hayupo, basi anaanza kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu yule kwenye ofisi ndio mwenye kibali. Kwa hiyo namna ambavyo unahitaji kudhibiti, namna ambavyo unahitaji kuona unapata kibali, lazima utambue hivi vitu. Kama huwezi kutambua hivi vitu, ni kwamba itakutesa. Utaona kama wewe umepaka mkosi fulani ambao nani, lakini hiyo mikosi ambayo anayoachilia shetani kuto kupata kibali ni kwamba ni kwake, kwa sababu ya kile ambacho unahitaji kidhibitike kwako hakiwezi kudhibitika kwa sababu watu wamekukataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umesoma namna gani, haijalishi una fedha kiasi gani, haijalishi unaweza ukaona una fedha kiasi gani, lakini mfanyakazi ndiye anayefanya, mfanyakazi ndio mwenye kibali kwa watu. Yule anayekuuzia duka ndio mwenye kibali kwa watu. Fikiri ukabaki peke yako, aondoka kasafiri, unakuta kila mmoja anasema yule yupo, hayupo, anaondoka. Kwa hiyo usipotambua hivi vitu, kwa hiyo nimesema shetani kazi yake ni kuondoa vibali. Akishaondoa kibali ni kwamba huna kwa kwenda na wala huna kwa kujinadi, kwa sababu ndani ya kibali mtu anasema huyu nataka kuonana naye, unakuta anakwepa. Kwa nini? Yani hampendi, yani hapendi. Kwa nini? Kwa sababu hana kibali. Kilichopotea kwake si kitu kingine, ni kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tutambue hivyo vitu. Usipotambua kitakutesa sana. Dawa iko mbele. Ndiyo maana nimeamua kukufundisha, ndiyo maana nimeamua kufundisha hili somo ili uweze kujua, kwa sababu kibali ni kila kitu. Umewahi fikiri umeoana na mke wako vizuri, umemuoa mke wako vizuri, lakini ghafla anakosa kibali kwake. Ilitokea hata kwa Esther, ilitokea hata kwa Esther, ikabidi apoteze kibali kwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyopoteza alikaa nje siku 30, yuko nje. Kwa nini? Amekosa kibali kwa Ahasuero, amekosa kibali kwa mume wake ambaye ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kibali ndani yako ni kitu cha muhimu sana kwenye matokeo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akikaa anaweza kuwa na kitu, alafu kitu kile kwa sababu kiko kwake ana kibali, alafu kikawa na thamani kubwa. Lakini akiwa na kitu ambaye mwingine hana kibali, kile kitu kimeshuka thamani. Kikija kwa mwenye kibali kizuri, kikija kwa ambaye hana kibali sio kizuri. Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu. Tutashuka, unacheki hapo Danieli 1 ule mstari wa 9. Danieli 1 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyu mkuu wa matoashi. Danieli alipata kibali kwa yule mfalme. Kwa hiyo alipopata kibali ni kwamba kila sehemu anapoenda ni kwamba ana kibali. Kwa kibali kikiwa oni ni kwamba ndani yako kila mmoja atakufurahia. Lakini shetani naye alipiga hesabu zake kwamba huyu kumkamatia penye kibali, akaona Danieli atumbukizwe kwenye tundu la simba. Wakati adui shetani ili kuondoa kibali cha Danieli, ghafla akasomewa na akaenda ndani akatumbukizwa kwenye tundu la simba. Lakini kilichotokea ni kwamba ndani yake kikatokea kitu kingine ambacho Danieli mfalme alianza kulia, pamoja na kujua ile sheria ambayo imetungwa. Lakini ile sheria ilikuwa ni sheria ambayo adui ili kuondoa kibali cha Danieli ni kwamba ikashindikana. Cheki kilichotokea. Kilichotokea, wale ambao hawakupata kibali kwa mfalme ndio waliotunga sheria, alafu kilivyotokea tena ikabidi warudi kwa yule Danieli. Alivyoondoka mle kwenye tundu la simba akawa nje, maana ana kibali kwa mfalme, na mfalme akaamua kufunga. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anampenda Danieli. Si tu kwamba alikuwa anampenda Danieli, lakini alikuwa anampenda Danieli kwa sababu ndani ya Danieli kulikuwa na kibali cha Mungu. Kwa hiyo kibali cha Mungu ni kwamba kikikaa kwako ni kwamba hata shetani aje kuchafua, ina maana hakiwezi kufanikiwa. Waliomtegea ambao shetani aliwatumia kwa Danieli, kitu kilichowapata wote walitumbukizwa kwenye tundu la simba na wote waliliwa, walikufa. Kwa nini? Walikuwa wanagombana na kibali cha Danieli. Kwa hiyo unakuta Danieli alipata kibali machoni pa mfalme, lakini pia alipata kibali sehemu popote akienda, kwa sababu walivyomwambia usiombe, na alikubaliana na akasema kama siwezi kuomba wala hakuna shida. Lakini akaona sasa ili wajue vizuri zaidi juu ya Mungu alivyoachilia kibali kwake, akawa anafungua na madirisha ya mbinguni, ili akawa anafungua na madirisha kwenye nyumba ile, ili walioko chini waelewe vizuri kwamba anaendelea kuomba na hawezi kusitisha maombi yake na Mungu mara tatu kwa kutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua namna ya kutembea ukiwa na kibali kwa watu, ni kwamba hakuna shetani anaweza akajitahidi kupakapaka mikosi yake kwamba ionekane aondoe kibali, lakini huwa ile mikosi namrudiaga yeye mwenyewe, ambaye ndiye agent ambaye amehusika kwenye kukufanya kwamba wewe hufai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukishindwa hicho, ni kwamba ndani yako una shida kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kibali ni cha muhimu sana. Umefikiri una watoto 5 au 10 au 8, ghafla kuna baadhi ya watoto au baadhi ya watoto huwapendi kabisa. Hata wakikuuliza kwa nini huwapendi, ila tu huwapendi, moyoni mwako ndicho unachofikiri.
Ni kwamba ndani yako ni kwamba adui ameenda kuachilia uchafuzi kwa wale watoto ili kibali kwako kisiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine kabisa unakuta ni wazazi, wengine wamegawana, mwingine huyu anampenda huyu, mwingine huyu anampenda huyu.
Amen.
Kinachoachiliwa pale ni kwamba ni adui anakuwa anachafua kile ambacho alichonacho yule mtoto ili asiwe na kibali. Umefikiri wewe umemchukia, mwingine akitoka nje hawezi kufurahiwa na watu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ina maana umeondoa kibali. Kwa Danieli kwenye kibali chake wanavyotaka kuchafua, wote walikufa. Walitumbukizwa kwenye tundu la simba, wote wakafa. Kwa nini? Walikuwa na nia moja ya kuchafua kibali cha Danieli. Kwa hiyo hicho kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 28 ule mstari wa 23. Mithali 28 ule mstari wa 23. Cheki neno la Mungu linavyosema. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya watu. Ajipendekezaye kwa ulimi wake. Ajipendekezaye kwa mtu, inasema atapata kibali. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kujipendekeza kuna matokeo ambayo yanaachiliwa kwake, kwa yule anayejipendekeza. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anatafuta kibali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kupata hicho kibali cha kukaa, maana neno inasema amkemeaye mwenzake, ina maana kwa mabaya, lakini mbele anasema atapata kibali. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kibali ndimo kuna kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu umemkemea kwamba hiki kitu si chema, alafu ghafla wewe unapata kibali. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji ndani ya mwanadamu yoyote au alichowekeza kwa mwanadamu yoyote, ina maana ni kibali lazima uwe nacho, kwa sababu ukikosa kibali ina maana umekosa kitu kingi sana. Ukikosa kibali unaweza ukakosa utajiri. Ukikosa kibali unaweza ukakosa kwenye utumishi wako. Ukikosa kibali unaweza ukakosa ofisini, ukakuta wewe ni kila siku ni kubluzika. Kwa nini? Kwa sababu umekosa kibali. Sio kwamba hujasoma, lakini wapo ambao wamesoma wako chini, lakini umekosa kibali. Kwa maana hii kwamba huwezi kwenda kwa sababu ndani yako umekosa kibali. Kwa hiyo kibali kwa mtu aliye duniani, mwanadamu, kibali ni cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bila kusahau kwamba ujue kibali cha Mungu ni zaidi cha mwanadamu, na kwa sababu Mungu ndiye anayekung'arisha. Kwa hiyo akikung'arisha, umefikiri kwamba okay, unauza 105,000, mwingine anauza 100,000 kamili, alafu bado wanakuambia pale tungenunua, lakini hatuwezi kununua pale, tutanunua tu 105,000, lakini ujue pale wanauza hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna kibali. Pale mshahara wanalipa 1,000,000, lakini wewe unalipa 600,000, lakini nitakubali niwe tu hapa hapa pa 600,000, siendi pale pa 1,000,000. Kwa nini? Kwa sababu ya kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikosa kibali, ina maana kwako ni shida sana. Tuende huko mbele, Zaburi 106 ule mstari, Zaburi 106 ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, E Bwana unikumbuke mimi. Huyo ni Daudi. Huyo ni Daudi. Anasema, E Bwana unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako, unijirie kwa wokovu wako. Huyo ni Daudi. Anasema, Bwana unikumbuke kwa kibali chako pamoja na utakatifu. Zaburi kutunga, yule Daudi ametunga zaburi yote, lakini anaomba kwa Mungu kwamba Mungu, ninaomba unijirie kwenye hicho nani, kwenye hiyo uokovu, unipe kibali kwako. Kwa nini? Kwa sababu kibali ni muhimu kuliko mtu. Kibali ni muhimu kuliko kitu chochote unachoweza kujua, kwa sababu kibali kinakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa nini? Ni kibali. Lakini ukishindwa kibali ni kwamba huwezi kwenda, kwa sababu kibali ni cha muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bila kibali, ina maana matokeo yako Kuitwa kwako ni kwamba watu hawatapenda. Kwa nini? Kwa sababu umeondolewa kibali. Kwa hiyo kibali shetani anakificha, kibali shetani anakichafua, lakini kiboko cha wote ni Mungu, ambapo akiachilia kibali kwako ni kwamba yoyote anayofanya chochote kwako ambacho kiko kinyume ni kwamba kinarudi kwake ambacho anachokiomba. Kwa nini? Kwa sababu ya kibali ulichonacho kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukicheki kwenye Mithali 18:22, Mithali 18:22, neno la Mungu linasema, inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo najaribu kukuambia kile kitu ambacho ni kibali ambacho ndani yako unahitaji kukipata. Kwa hiyo usipokipata ni kwamba ni tatizo. Apataye mke apata kibali kwa Bwana. Kwa maana hii kwamba ndani yako unahitaji kuishi maisha ya kitakatifu, kuishi maisha ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho ili usome Mithali 3 ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Mithali 3 ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Ndivyo atakavyopata kibali na akili nzuri mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna kupata kibali kwa mwanadamu na kuna kupata kibali kwa Mungu. Anayehusika kutafuta hicho, anayehusika kuwa nacho hicho kibali na maana ni Mungu. Kwa hiyo lazima upate akili ambayo ndani yako ni nzuri, ambayo ina kibali cha Mungu. Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu, lakini usipotambua hivi vitu utapata shida juu ya habari ya kibali. Utapata shida juu ya habari ya kibali. Lakini nje ukikosa kibali ni kwamba umekosa kitu kikubwa sana hapa duniani. Lazima utambue. Lakini rai yangu ni kuona wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni kuona kile ambacho unahitaji kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili Mungu mkabidhi Mungu maisha yako, ili uweze kuokoka, ili Mungu aachilie kibali kwa kina Danieli, aachilie kibali cha watu mbali. Tungesoma Biblia na kadha wa kadha ungepata, lakini namna hii unahitaji kujua sana namna ambavyo unahitaji kulinda kibali chako kwa Mungu ili aweze kukuwezesha. Unapateje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifuri, namba ya simu 0753 697 281, 0753 697 281. Mungu wetu mtakatifu, tunakutukuza na kukuamini. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya uweza wako. Pokea sifa na matukuzo, heshima na adhama ni kwako. Tazama Baba, wasikilizaji wangu wa Tunduma FM ambao Baba wamepoteza vibali ndani yao, Baba natangaza uweza wako Baba, wahudumie. Wewe ni Mungu peke yako unayeachilia vibali vyako kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafuta mitandao yote ya mikosi na rana ambayo adui ameachilia ndani yao katika jina la Yesu. Peke yako wewe ni Mungu mtakatifu tunayekupenda. Jina lako lihimidiwe Adonai, niko ambaye niko. Baba, naachilia mikononi mwako. Wewe ni Mungu tunayekupenda. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Adonai. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa mafundisho haya mazuri.